Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mapema siku ya leo alfajiri, kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kiliweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Ghana kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kikosi cha Yanga Sports Club kiliweza kuongozwa na kocha mkuu Miguel Gamondi, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kikosi hiko kimeweza kuondoka kikiwa na hari na moto kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Medeama, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo siku ya Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kama Yanga Sports wakipata ushindi basi utafufua matumaini ya Yanga kuweza kusonga mbele. Kumbukwe kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kuondoka nchini Tanzania kilikuwa na magolikipa watatu Djigui Diarra, Metacha Mnata na Abu Twalib Mshery, bila kusahau kilikuwa na mabeki Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Gift Freddy, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage na Yao Otoula, bila kusahau midfielders ama viungo Yanga wameweza kuondoka na Khalid Aucho, Jonas Mkude, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya, Salumu Abubakar Ishwaboy, Farid Mussa, Jesus Moloko, Dennis Nkane na Skudu Makudubela Mailatsle, bila kusahau forwards wameweza kuondoka na Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Hafizi Konikoni. Sasa habari kufikie, kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Ghana, ambapo mapokezi yake yalikuwa ni ya kipekee kwa sababu Yanga wameweza kupokelewa na baadhi ya Watanzania ambao wapo katika nchi ya Ghana, hususan katika jiji la Accra, ambapo ikumbukwe Accra ndio mji mkuu wa Ghana ambapo Yanga walipoweza kufikia. Lakini Yanga Sports Club watasafiri kutoka katika mji wa Accra kuelekea Kumasi, mji ambao Yanga watakwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Medeama, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa tatu ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huu wa kundi la Yanga ambapo ni kundi D, ambapo linaonekana kuwa gumu kweli kweli kwa sababu Yanga wanaburuza mkia wakiwa na alama moja, huku Medeama wao wakiwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo Yanga Sports Club anaanza kuzichanga karata zake kwa ajili ya kuweza kujitengenezea mazingira mazuri kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kimewasili salama salmini katika mji wa Ankara, ambapo kikosi hiki kitapumzika kidogo kisha kitasafiri kidogo kuelekea katika mji wa Kumasi, na umbali kutoka katika mji wa Ankara kuelekea Kumasi kuna umbali kidogo. Kwa hiyo wachezaji wakifika itabidi wapumzike, kwa sababu tunashuhudia klabu ya soka ya Medeama wameweza kuhamisha mchezo huu kutoka katika mji mkuu Ankara na kupeleka kule katika mji wa Kumasi, wakiamini kwamba klabu ya soka Yanga huenda kusafiri kwa muda mrefu kukawachosha wachezaji. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo ambayo Yanga wameweza kukutana nayo mara baada ya kufika katika mji wa Ankara uliopo Ghana. Kwa hiyo kikosi kitasafiri tena ili kuweza kufikia kule ambapo uwanja ulioandaliwa kwa ajili ya kutumika katika mchezo huu. Hebu anaenda eneo la comment kutokana na mbinu ambazo zinafanywa na kikosi cha timu ya soka ya Medeama. Kwa upande wako una nchi ya kuwasi wachezaji wa Yanga wale ambao watapata nafasi ya kucheza mchezo huu na kuvaa jezi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo shuka eneo la comment ukatie nguvu na morali wale wachezaji ambao watakwenda kucheza dhidi ya Medeama. Asante kwa kuwa nasi, wajanja wote wana subscribe channel yetu. Bye bye.